Sifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Frate Peter Ogele Chinedu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, mwaka wa 4 wa teolojia kutoka Seminari Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo Jumatatu tarehe 28 Disemba mwaka 2020, mwaka B wa Kanisa, katika oktava ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wazo kuu ni kutembea katika nuru. Na leo kanisa kwa namna ya pekee linaadhimisha sikukuu ya watoto watakatifu wafiadini. Mpendwa katika Kristo, kanisa linawakumbuka watoto wote waliuawa na waliuawa kwa amri ya mfalme. Hawa ndio wafiadini wa kwanza kabisa ambao kanisa lilijipatia. Katika siku hii ya leo, kanisa pia linawakumbuka watoto wote ambao wametolewa mimba wanjali tumboni wa mama zao kwa sababu mbalimbali. Tena kuna watoto wale ambao wanakufa kwa sababu ya kukosa mlo. Wapo pia wanaozaliwa kwa kuwa wakimbizi katika nchi zisizo za kwao na ambao hawana mazingira salama. Kanisa pia linawakumbuka watoto wale ambao ni wahanga matendo mabaya ya kila aina. Mpendwa katika Kristo, neno la Mungu katika masomo linaweka mbele yetu ujumbe mahususi wa Yesu aliyezaliwa ndiye nuru ya ulimwengu. Ni nuru ambayo Wayahudi waliikataa. Ni nuru ambayo mfalme alijua kuwa ni tishio katika ufalme. Ni nuru ambayo mamajusi waliifuta kutoka sehemu mbalimbali. Basi sisi wa Kristo tunaalikwa tutembee katika nuru hiyo. Tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 18. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaondoka zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Betlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule uliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Neno la Bwana. Katika somo la kwanza, waraka wa Mtume Yohane sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya sura ya pili hadi ya pili. Mtume Yohane anaweka wazi kabisa kwamba Mungu ni nuru na katika yeye hakuna giza. Ni jambo la msingi kutembea katika nuru ambaye ni Yesu mwana wa Mungu, kwa kuwa yeye ndiye nuru halisi ya ulimwengu. Hata hivyo, Mtume Yohane anatambua wote tu wa dhambi. Hivyo nuru hiyo itatufanya tusitende dhambi.
Anayetembea katika nuru hiyo hawezi kufanya dhambi. Kumbe Mtume Yohane anatualika tutembee katika nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo itatusaidia kutofanya dhambi. Maana tukisema tuna muungano na Mungu lakini ndani yetu pana giza, hatutapata uzima wa milele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 hadi ya 12. Katika Injili ya Mathayo sura ya 2 hadi ya 13 hadi ya 18, Mathayo anatuonyesha simulizi ya njama mbaya dhidi ya mtoto Yesu iliyofanywa na Herodi. Ikumbukwe kuwa ujio wa Yesu Kristo ni kwa ajili ya kutimiza mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Hivyo Mwenyezi Mungu anamwokoa mtoto dhidi ya mfalme mwenye hila. Mpendwa katika Kristo, sauti ya Mungu kama ilivyosikika kwa Yosefu kwa ujumbe wa malaika bado inasikika kwetu leo hii. Mungu anataka tuishi katika mazingira ambayo kwayo tutaweza vyema kumjua, kumpenda, kumtumikia na mwisho tufike kwake mbinguni. Rejea Katekismu ya Kanisa Katoliki namba 1. Basi kwetu sisi yatupasa kufuata maelekezo ambayo Mungu anatupa kupitia wale ambao amewachagua kulichunga kundi lake. Katika simulizi ya mauaji ya watoto, katika somo letu la Injili, kanisa linatutafakarisha juu ya vitu vinavyofanya katika ulimwengu wa sasa juu ya watoto. Kama nilivyodokeza katika utangulizi, hivyo tunaaswa kuwathamini, kuwalea na kuwatunza watoto, kwani wao kuwa mfano wa mtoto Yesu. Wameumbwa kwa mpango mahususi ili kulisaidia taifa la Mungu. Siku ya watoto mashahidi iwe kwetu kielelezo cha kukumbuka kuwa tuna wajibu wa kuwalea, kuwatunza. Pia tunapaswa kukemea ukatili dhidi ya watoto wachanga unayofanywa katika jamii zetu. Sambamba na hilo, yatupasa kujiuliza maswali yafuatayo. Je, nifanye nini ili kutetea uhai au kulinda uhai? Au maisha yangu yana mchango gani katika jamii na kanisa? Maswali hayo ningeyafananisha na swali ambayo tajiri mmoja alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu, nifanye nini kupata uzima wa milele? Rejea Injili ya Mathayo sura ya 19 hadi ya 16. Maana kulinda uhai au kupata uzima wa milele na kuishi vyema na kutembea katika nuru ni kutoa msaada mbalimbali zinazofaa hasa kwa wahitaji. Pia ni mwaliko wa kuondoa hofu na wivu pale tunapoona watu fulani wana uwezo kuliko sisi, na hasa pale wanapotaka kuchukua madaraka yetu. Je, hakuna mauaji kwa sababu ya utawala? Watu fulani wanaonekana kwa tishio kwa nafasi zetu? Maswali hayo tuendelee kuyatafakari na kubaki na majibu. Ndugu mpendwa, kwa kuhitimisha tafakari yetu leo, twajifunza nini? Twajifunza kwamba Yesu ni nuru iliyokuja kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Mfalme Herode yeye aliikataa nuru hiyo, na ndiyo maana akaamuru watoto wauawe. Huyo nuru ndiye ambaye anayezungumziwa katika somo la kwanza. Kwa kuwa hakuna mwenye uwezo na nguvu ya kukataa au kubadilisha mpango wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana wakati Herode anaendelea na wazo na maovu yake yote, hakufanikiwa, na Mungu akamtuma malaika wake kufikishia Yusufu ujumbe ili achukue mtoto na mama yake kwenda Misri. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu Atupatie nuru na nguvu ya kusimama imara katika magumu yote tutakayokutana nayo katika maisha yetu ya kila siku. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Peter Ogele Chinedu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya kutoka Seminari Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 4 wa teolojia. Na watakieni Krismasi njema na mwaka mpya. Tumsifu Yesu Kristo.